Francis Thuti ambaye ni mzee wa miaka 56 kutoka Laikipia ni mmoja wa wavumbuzi wanaotumia takataka kutengeneza marumaru za sakafuni, kazi ambayo haijabadilisha maisha yake tu bali pia ya vijana wa kurandaranda mjini Nanyuki. Gatete Njoroge anaangazia uvumbuzi wake katika makala ya Akili Mali.
Mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, tunakutana na Francis Thuti akiandamana na vijana wawili ambao kwa sasa ni wafanyikazi wake. Wamefika hapa kwa mapema kama ilivyo ada, shughuli yao ikianza kwa kukusanya chupa zilizotupwa na kwa kutumia mashine hii. Chupa hizo husagwa na kuwa vipande. Vipande hivyo kisha vinawekwa ndani ya gunia tayari kwa shughuli ya pili.
Tumetengeneza brick kabro moja na tunajaribu sasa kutengeneza countertop ya sink.
Kinachofuatia ni wao kutafuta karatasi za plastiki zilizotupwa na vifaa vyovyote vya plastiki vinavyopatikana na kuyeyusha kwa kutumia moto. Kisha vipande vya chupa vilivyosagwa vinawekwa kwenye kitambaa hiki ili kutoa visivyostahili. Vipande vinavyosalia vinawekwa ndani ya mchanganyiko wa plastiki zilizoyeyushwa pamoja na mchanga, na baada ya dakika 10 ya kuchanganywa kinawekwa kwenye kifaa hiki kilicho na umbo tofauti ya marumaru za sakafuni na kupewa muda kukauka, matokeo yakiwa ni marumaru za sakafuni za kipekee tayari kutumika kwa ujenzi.
Wazo lililoniingia kwa hizi chupa za glasi ni vile naona zinakata watoto huko vijijini na kila mahali. Nikaangalia nikaona hii chupa imekuwa ni kero kubwa. Sasa hii kero nikafikiria sana, nikaona ni mpaka nitafute mtambo ambao utapiga hizi chupa nizifanye kitu ambao kinaweza tumika.
Thuti kwa kutumia mashine hii ya jua kali inayoweza kusaga tani moja ya chupa kwa saa moja, ameweza kuwaajiri zaidi ya vijana 10 wa kurandaranda mitaani.
Tunataka kugenerate kazi, sababu jaa ya Nanyuki na jaa zingine nchini zinachukuliwa kuwa ni pahali hatari. Tunataka baada ya kitu kama miezi 3-4, wakati tutakuwa na mitambo yote ya kufanyia kazi, hawa vijana wote walio hapa nataka tufanye kazi na wote ni takriban 100, na nafikiri tutaongeza wengine takriban ya 100.
Nilikuwa nadhokoma kama 150, lakini sasa hivi ni mzuri juu tunalipwa 800 na tunapewa lunch na chai. Sasa mimi naona hii iko sawa mimi kwangu.
Uvumbuzi wake sasa ukipunguza uchafuzi wa mazingira, himizo lake likiwa kwa serikali kumpiga jeki na kumwezesha kuendeleza uvumbuzi huu kote nchini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,